Nipende kuwashukuru sana kwa ajili ya nafasi hii ambayo mmeitumia ya kufika kwetu na kushirikiana nasi kwenye kuangalia namna bora ambayo tunaweza tukashiriki katika manunuzi ya kazi hizi kwa makundi maalum. Kama ambavyo tulisema awali, tulikuwa tuna changamoto kubwa ya kupateni. Tukitizama tunaona watu mpo 597 kwenye mfumo, lakini Dar es Salaam pekee yetu tuko 10. Yaani tukiangalia makundi maalum naona waliosajiliwa wako 10 peke yao. Sasa ni changamoto zipi zimejiri? Kama tulivyosema mwanzo, tukasema tukutane na nyie tuweze kuzungumza mawili matatu na kuhamasishana. Kama TARURA tupo tayari kushirikiana na nyinyi kwa karibu kabisa kuona kwamba ili lengo madhumuni la serikali kutenga asilimia 30 ya fedha kwa ajili kundi hili linatekelezeka, na ndio maana tukaona tukutane na nyinyi na tumesikiliza mitazamo yenu na changamoto zenu ambazo hasa kuhusu masharti ya ushiriki wenu kikamilifu. Kuna ambao imezungumzwa changamoto kidogo kwenye mfumo, huku unaona fursa lakini huku unashindwa kusubmit, unazuiwa. Tutakaa pamoja tuzungumze na wataalamu, lakini tuseme fursa ile bado ipo. Ile mlivyoona imeshindikanika haijaisha mpaka hiyo imeisha. Kwa hiyo mtapata ile fursa kama ambavyo iko. Lakini hizo changamoto nyingine ambazo zimezungumzwa, kwa mfano hiyo ambayo imezungumzwa ya masuala ya kufuatilia mikopo, namna ya kushirikiana na halmashauri nyie kuweza kupata mikopo na kuwezesha kutenda kazi hizi, sisi tutafanya, lakini tunadhani tutaendelea kushirikiana na TUCASA, chama chenu, CRB, tutafikisha taarifa ili kwa pamoja tu join nguvu, tuzungumze nao tuone ni kwa namna gani tunaweza kufanya. Yale maarifa machache ambayo tumepeana hapa, ni waombe tuende tukapitie ile miongozo, tuone masharti yakoje, nani anafanya nini. Kuna ule wajibu wa kila mmoja wetu, yani wewe kama mkandarasi una wajibu gani, serikali ina wajibu gani, tuuelewe tena, tusiishie kuhadisiwa. Nimeona wakati wa mawasiliano hapo, naona kuna eneo tuna gap kidogo. Kwa hiyo haya yote ambayo yametokea hapo nyuma tuyachukue kama changamoto sahihi na tusichukue changamoto hasi itupeleke mbele. Hakuna kurudi nyuma. Hizo changamoto zote ambazo tunazoziona sasa hivi zisirudishe nyuma. Ni swala tu la kimawasiliano. Ukiona kuna changamoto kwenye mfumo, wasiliana na sisi. Mmesema mlikuwa mnawasiliana na PPRA. Sasa PPRA wamesema upande mmoja, TARURA sisi na sisi tukawa hatuwaoni, lakini tunao wajibu. Tunafanya kazi kwa pamoja. Ndio maana PPRA wanawasajili, sisi huku tunawaona na mnaofanya mawasiliano na sisi tunawapa kazi. Kwa hivyo kwa utatu huo huo tunaomba mkiwasiliana na PPRA umeshindwa, wasiliana na sisi mpaka tumalize, uone umefanikiwa. Na sisi tutajitahidi kuhakikisha kwamba tunatoa feedback. Nilikuwa najaribu kuuliza hapa wakati ule, mama kitu gani kimeshindikanika, alikuwa bado anashindwa kutoa sababu alizo za kumfanya akose. Sisi kama TARURA tunaahidi kutoa taarifa ya kitu gani kimekufanya wewe ushindwe kupata zabuni. Lakini pia tunaahidi kuendelea kuweka masharti nafuu na wezeshi kufanya hizi kazi zetu ambazo tunaamini kabisa hazihitaji masharti hayo magumu ambayo yaliyowekwa. Maeneo hayo ya hizo zinazoitwa bank statement tumeonyesha hapa ni kuonyesha uwezo wa fedha. Inawezekana sio bank statement, lakini pia ni namna gani wewe unaweza kukopesheka kupata hichi. Lakini navyo tutaviangalia kwa level ya aina ya mradi. Sababu miradi hii inaweza kaenda mpaka milioni 300, lakini kuna milioni 20. Je, nao tuweke hivyo? Ule wa kufyeka majani nao tuweke hivyo? Hivyo wakati tunavyoziandaa zabuni zetu tunaangalia. Kwa hiyo kama kuna mkwamo tunawasi tuendelee kuwasiliana tujue changamoto ni nini na tutaitatua hiyo ili kuhakikisha kwamba dhamira ya serikali ya kuitungia sheria jambo hili inadhihirika, lakini pia wadau nyie mnanufaika na hilo jambo kwa.
Kwa maendeleo endelevu ya mwananchi mmoja mmoja, lakini pia na taifa letu. Fikie kufanya biashara. Tukiondoa kila kitu, manake hatutaweka uwezo wa wewe kukua. Kwa hiyo lazima ujue katika biashara ziko taratibu zinazokupaswa ufuate. Hasa taratibu mojawapo ni pamoja na wewe kuhusiana na wengine. Hautakuwa unafanya nyinyi tu hivi pekee yenu. Hasa utahusiana na watu gani? Utahusiana na banks. Fedha utakwenda kuweka benki. Kuna swala hapa limezungumzwa, nilijibia hapa hapa la ushirikiano na banks. Sawa? Kwa maana ya nimesema uonyeshe uwezo wako wa kupata fedha kiasi hiki. Sio bank to statement. Bank statement inaweza inasoma kiasi kidogo au ya miongoni mwenu, lakini unaweza kukopesheka kiasi gani? Kwa mfano ukisema kuna kazi hapa naweza kupata mafuta kwa nani, kwa kituo BP mafuta ya shilingi milioni 2, lakini pia benki fulani hawa tukifanya kazi wanaweza katukopesha kwa shilingi milioni 3, ama kama ni halmashauri tunaweza kusema halmashauri wanaweza katukopesha shilingi hizi, sawa? Yaani ule uwezo wako wa kukopa ili uweze kufanya kazi yetu, sio? Unaaminika kiasi gani huko uliko? Hasa level ya kuaminika tumetofautisha kati ya wakandarasi wale wengine na sisi. Wewe unafahamu engineer, sawa? Kwa hiyo wakandarasi wakubwa unaweza kuta tumesema uwezo wako wa kifedha uanzie milioni 200, uonyeshe uwezo wa kifedha. Hatusemi awe na milioni 200 benki. Uwezo wako wa kifedha. Benki anaweza kata na milioni 20 tu. Lakini uwezo wa kifedha ni kwamba anaweza kaleta overdraft, kwamba benki wanaweza kumkopesha zaidi ya milioni 200 kusaidia kufanya kazi yetu. Kwa hiyo na lengo kubwa sio kufuta kila kitu. Ukifuta kila kitu ni kama sasa unamfanya mtoto asikue. Sawa? Hata mtoto akizaliwa, huwa kuna muda ambiwa ukiona hatambai unashangaa. Sio? Mbona amekaa tu? Jamani mtoto ni kiwete, ni mlemavu tunaweza kusema, sio? Mbona hatambai? Mbona hanyanyuki? Sasa ili unyanyuke zipo step. Kwa hiyo hata kwetu, sawa, zimewekwa hivyo vigezo ambavyo ni waombe kwenye mindset zetu, yani afya kwenye akili zetu tuijue kwamba vimewekwa hivi kutufanya tujamiane na wengine, tuwatafute hao wengine. Hao wengine ndio tutakaofanya nao kazi na ndio kwenye ukuaji wetu. Sawa? Havijawekwa kwa maana ya kuwazuia tu, kwa sababu ni statement tu kwamba mimi naweza kupata labda mafuta toka kwa fulani. Sawa? Nikipata kazi hiyo. Na yule utakapokuwa umepata kazi, unaweza kwa mfano TARURA sisi tuna style ya kulipa supplier moja kwa moja. Yaani wewe ukasema mimi nimepata kazi yangu, nitachukua mafuta kwa yule pale au nitakodi hichi kwa yule pale na malipo yangu utamlipa moja kwa moja sehemu yake huyu. Sio sisi tunalipa na mifumo yetu inaruhusu hicho. Kwa maana gani? Tunafahamu kwenye kazi hatufanyi na mtu mmoja, tunao wadau mbalimbali wanaotusaidia na kutekeleza majukumu haya. Kwa hiyo wewe namna unavyoweza kuhusiana na wengine na yenyewe nayo inaangaliwa. Na kweli huko hautembei peke yako. Mafuta utanunua kituo cha mafuta, simenti utanunua duka la kwa hardware, na fedha utaziweka benki. Hategemei fedha ziwekwe kwenye kibubu. Sawa? Ndio maana pia nataka kuona ni kwa namna gani wewe una fair na benki. Lakini nikikujibu swali lile kwamba sisi twende benki. Benki tu tayari tuna mahusiano mazuri na CRDB, tuna mahusiano mazuri na NMB kwa maana ya wao wako kwa mfano CRDB wanao hii Samia Bond. Lakini pia ukienda ukamkuta Madam nani yule anaitwa nani Turi. Madam Turi anadili na vikundi maalum. Na vikundi maalum. Kwa hiyo si ili kundi hili maalum, nendeni CRDB kuna dawati la kundi maalum. Kwa hiyo atawapa treatment ya kundi maalum. Sisi kama wadau mojawapo wa CRDB, sawa, ni communication tu. Yaani atataka kupata confirm. Tuna confirm hata wakandarasi wakubwa wanatupa barua. Sasa hivi hapa nilikuwa na sign barua, sio ya mtu mkandarasi mkubwa tu, lakini namsainia kwamba fedha zake atakofanya kazi hizi zitalipa kupitia akaunti hiyo ambayo benki wametaka. Kwa hiyo mimi na confirm nitalipa hapo, kule wanampa fedha. Yule mkandarasi anaomba hapa sasa shilingi milioni 300. Sawa? Kwa muda huu hapa kidogo hatukuwa na dirisha la fedha limefungwa la malipo Muse. Lakini mkandarasi anataka fedha aendelee kufanya kazi. Nimepigiwa simu hapa nitoke nikasaini barua. PS amesaini barua, nimesaini hapa barua. Mkandarasi yule anapata shilingi milioni 300. Tukiwa hapa hapa na wamezungumza tu kwamba wanataka tu barua ya TARURA. Kwa hiyo mimi nimeendorse barua na mkataba upo, yule anakwenda kupata hiyo fedha.
Sasa ziko namna nyingi, kuna kupitia Samia Bondi sasa hivi kwa CRDB, lakini pia kwenye hilo kundi maalum, sawa, likazungumzwa. Lakini nani sasa ambaye anaweza akabeba hiyo umbrella vizuri? Ndio ile nikawa nimerusha jiwe gizani, kwa maana wenzetu TUCASA wapo na nyinyi mnawafahamu, sio tu TUCASA na CRDB, sawa, na CRDB muwainue mwende nao in joint. Sisi tutasema kwamba tunalo kundi letu hapa, tunashindwa, tunao fursa hii, lakini hawa watu wanashindwa kufanya kazi kwa sababu nyie benki huko inasemekana mnawavuruga, yani hamuwasaidii kwa umaalumu wao walionao. Lakini ninachofahamu CRDB liko kundi, sina uhakika na NMB, lakini nitoe rai, twendeni huko, sawa, tutaona nao wanafanya nini. Madam Skola utazungumza, sawa. Kwa hiyo hili la halmashauri, NMB, CRDB, asubuhi nilikuwa na watu wa TCB, nao wakawa wanatafuta watu kuwa nao, sio watu kuwa nao kwenye hizo kazi zao, wao waweze kuwadhamini watu waende kufanya banking na wao, kwa sababu wakiona ni mkandarasi anafanya banking na wao wana uhakika na transaction. Benki si transaction, sawa? Ili iwe hai inahitaji transaction, na tumewaeleza angalieni weakness za benki nyingine, alafu muone ile weakness, muwasaidie hao wengine ku fast track, muongeze efficiency na effectiveness kwenye kutoa fedha ili muwapate hawa wateja. Hasa nyinyi ni kundi maalum. Nitakuunga na Bwana Baso alikuwepo leo asubuhi, nitakwambia mama, haya Baso huyo, nitakupa nani business card na jina lake, muone kwamba mnavyo vikundi vyenu wao wanaweza kutia mkono kiasi gani. Kwa hiyo eneo la kushirikiana na benki nyingine ni wajibu wa TARURA. Mimi hapa ni meneja mahusiano, sio tu engineer. Kazi nilopewa mimi, kazi yangu ni kuhusianisha nyie wakandarasi na hizo taasisi nyingine na miradi, sawa, na watu wangu, ili umma upate barabara, sawa. Kwa hiyo ndio maana ukuta asubuhi nilikuwa naongea na watu wa benki, naongea nao kwamba ninao wateja wangu hawa wanashindwa kutekeleza kazi zetu, sio kwa sababu nyinyi mnawafanyia moja mbili tatu. Kuna sometime unasema usiende CRDB, nenda hapa, kwa sababu wao washasema washauza kodi fulani. Kama hivi saizi mnazungumzia halmashauri wana jambo fulani, lakini wanatoeje? Hawajafahamu concern mlizonazo na fursa iliyopo haijawa submitted kwao kinaga ubaga. Nani wakienda individual kuaminika ni ngumu, lakini ikienda taasisi kama TUCASA ndio wakandarasi wenyewe na CRB ni trusted, sawa. Kwa hiyo wao kuchange au kuingiza mawazo halmashauri na kubadili ule mfumo ni jambo rahisi, sawa. Mnayo mawazo mazuri, lakini njia gani mlikuwa mmetumia kuifikisha ilikuwa bado yani hamkunel, sawa. Kwa hiyo naamini kupitia kikao hichi sisi tutasema, tutapeleka mrejesho. Madam yupo hapa ambaye ni jukumu lake pia kuona kwamba hivi vitu vinaenda, lakini mkienda kusema na nyinyi sasa, kwa maana tukaa kikao fulani, changamoto yetu ilikuwa tunajadili namna gani ya kuaccess fursa zilizopo, lakini tunashindwa kufikia. Ila huku tunayo fursa ya kupata mtaji, lakini huku tunadaiwa mtaji ili tuweze kupata hiyo fursa ya kufanya. Lakini namna ya kurudisha ile revolving fund kwetu sisi tunadhani itakuwa nzuri.
Jamani, mimi ndo mwenye furaha kuliko watu wote humu ndani. Nimefurahi sana kuwaona kwa sababu mimi ndo mwenye duka, halafu duka langu halina wateja. Sasa leo nimepata fursa ya kukutana na wateja wangu. Kwa hiyo nimefurahi sana na natarajia kwamba sasa nitauza bidhaa zangu vizuri na tutaenda vizuri. Jina langu ni Irene Sasi, ni afisa ununuzi na ugavi, ofisi ya TARURA, mkoa wa Dar es Salaam. Nina furaha pia kuwaona na leo tutajadili kwa mapana kidogo kuhusiana na fursa hii ya vikundi maalum kwa kutumia pia mfumo wa ununuzi wa umma wa NeST. Kwa hiyo nadhani tutajadili mengi, tutajadili changamoto, tutajadili fursa yenyewe kwa ujumla wake na mengine mengi. Karibuni sana. Uwezo, ana capacity ya kufanya ile Ile kazi. Na hata ukitizama zile zabuni tunazokuwa kile kigezo tunapokuwa tumekiweka, tunawekea fedha ya chini sana. Tukitangaza zabuni milioni 5 ndio tunakusema ni hiyo iwe ni source of fund, umeelewa? Au demonstrate milioni 7 labda. Lakini unakuta zabuni labda ina, yani kazi yake, yani nini, ile zabuni tenda yote inakuwa ina milioni 70 au milioni 20. Sasa kati ya milioni 20 wewe unaambiwa ulete tu milioni 5. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo statement ina, yani ni justification kwamba unaweza ukafanya ile kazi ili ikishapimwa ndo uweze kulipwa. Sijui umenielewa. Sijui nimeeleweka, labda naomba.
Labda mimi niongezee hapo. Umesema milioni 5 tu, hili ni kundi maalum mama. Unapozungumza zungumzie kidogo milioni 5 bado umesikia hapa wamezungumzia 30,000 ya. Tunatambua lakini kwenye zoezi hili linalofanyika ni lazima tuendelee kuongeza uwezo wa watu kufanya. Tunataka kujenga uwezo wa watu kufanya biashara. Hasa kwenye kujenga uwezo wa watu kufanya biashara lazima vitengenezwe, ziwepo namna za
Ili kundi lifaidike la OFA.
Kwa kweli mambo mengi tumejifunza, lakini lililonisikitisha ni kwamba tunaoonekana kwenye mtandao ni 10, vikundi 10. Na hii yote ni kwa sababu ya ule ugumu wa kuingia kwenye NeST. Mpaka uingie kuna pesa zinatakiwa. Sasa hivi vikundi vingi havina mitaji, kwa hiyo wanakwama. Na hivi ambavyo vimesajiliwa navyo, wakienda kwenye mtandao kule wanapata tenda ya kazi, lakini sasa pesa hakuna. Na hivyo hivyo mpaka kwenye miradi ya halmashauri unapewa kujenga darasa, shule, huna hela. Lakini ule mkataba uliopewa ule ni fedha tayari. Kwa hiyo tunaomba ule utumike kama collateral. Unaenda unauweka, unapewa fedha na halmashauri hizi ambazo wanapewa vikundi mbalimbali. Kwa sababu ule mradi ukiufanya tutapata malipo na malipo yale yatarudi tena kule kule halmashauri. Kwa hiyo zile hela zitapotea. Ni miradi salama kabisa kuliko miradi hii midogo midogo ya mambo ya mama nitilie. Kwa hiyo hata akina mama nitilie waliopo huko mitaani watengeneze hivi vikundi, na wanaoweza kutusaidia ni afisa maendeleo ya jamii wako kule kwenye kata. Tuwasaidie akina mama kutengeneza hivi vikundi ambavyo hatimaye hii labor based itaweza kusaidia maendeleo makubwa kwa ajili ya hivyo vikundi kuliko ilivyo sasa hivi. Hizi hela tunashauri tupewe vikundi ambavyo vimesajiliwa, na hali kadhalika hata kwenye benki. Benki wanatafuta watu wafanye nao biashara. Sasa kama mtu ana mkataba na TARURA au na halmashauri, ule tayari ni mradi, ni fedha. Kwa hiyo na wenyewe wakubali kuutumia kama collateral ili tufanye kazi na wao wapate fedha, fedha zao zifanye kazi. Tunashukuru serikali ya Mama Samia kwa kutengeneza utaratibu huu mpaka CRDB na tunasikia kuna fedha. Tunaziomba hizo fedha kwa ajili ya vikundi vyetu ambavyo vimesajiliwa lakini vinashindwa kufanya kazi hata miradi waliopewa. Tukianza kupewa watashangaa jinsi watu watakavyofanya kazi kwa bidii na maendeleo kwa wanawake yataonekana. Mimi nadhani niishie hapo.
Let it go.